Kanisa la CU la Sigalagala National Polytechnic chini ya Pastor Naomi Sande na Pastor Wellington, yani The Anointed Eagle, inakualika katika kongamano kuu yenye kujikuza kiroho inayojulikana kama Wikendi ya Ubadilisho almaarufu Weekend of Change, itakayong'oa nanga tarehe 24 hadi 26 mwezi huu wa 10 ndani ya chuo cha kiufundi anuwai cha Sigalagala. Je, ungependa kupeana support? Ni rahisi.
0795294906, yani 0795294906.
Baada ya kutuma italeta jina Rachel Olo. Nyote mnakaribishwa. The regrettable moment, wacha tukwende na watu kutoka Watu Credit.
Ah, credit. Credit.
Yani watu kutoka Watu Credit munasema namna gani?
Eh, naam.
The regrettable moments ndio kipindi. Twende kazi mwanangu.
Dear customer, thank you for calling Watu Customer Care.
Mm.
Please note, a survey will be available at the end of this call to share your feedback.
You can now temporarily unlock your phone using our mobile app. Simply
Naitwa Jera, nazungumza na nani?
Oh, hello, hujambo?
Salama sana, habari yako?
Mimi niko shwari. Mimi naitwa Kaka Otieno Rogers na niko na mwenzangu ndani ya studio. Tuko katika kaunti ya Kakamega.
Nakwenda kwa jina Presenter Chris the Sure Master.
Naam,
Naam, tumepiga namba ya Watu Credit.
ndio.
Wakati kama huwa tunapigia kampuni pale, na yule mtu ambaye atapokea simu huwa tunapiga naye story kidogo tu kuhusiana na vitu chache.
Mnauliza ama mnapiga stori kwa sababu kuna wateja wengine pia wanahitaji kuhudumiwa.
Sasa ni chini ya dakika moja tu tutakuwa tumemaliza ndugu yangu.
Ndio.
Labda pale kitu cha kwanza huwa tunaulizia pale the regrettable moment kwa yule mtu ambaye amepokea simu.
Regret mume daji.
Labda pale kama kuna kitu ambayo imewahi tokea kwa maisha yako pale ambayo unaweza sema kwamba umewahi regret.
Yaani ungefanya hivi mambo yangeenda hivi.
Yale masuala ambayo naweza kuuliza ni kama tunaongea kuhusu mambo ya kikazi. Kama ni mambo yangu nitafuteni kupitia kwa namba yangu ya simu. Ndio.
Sasa labda pale kama unaweza zungumzia Watu Credit, labda unaweza tueleza Watu Credit ni nini?
Ni kampuni ambayo inapeana mikopo ya pikipiki, tuktuku na simu aina ya Samsung.
Na labda pale mnapatikana vipi, namna gani?
Mhm.
Kupitia kwa hiyo namba
Mhm.
ama kupitia kwa Facebook, Instagram, X ukitafuta Watu Kenya, si Watu Credit.
Mhm. Na labda tu kwa faida ya mpenzi msikilizaji ama mtazamaji, iwapo mtu anahitaji tuktuk, pikipiki au simu, inafaa alipe kiasi kipi ndio muweze kumpatia tuktuk ama pikipiki na simu? Nataka uchumlishe zote pamoja.
Deposit ziko aina tofauti tofauti kulingana na muundo wa pikipiki ama ile model yenye unaenda kuchukua.
Naam.
Kwa hivyo huwa ni vizuri yule mteja mwenyewe yeye mwenyewe, kwa sababu lazima amefanya uchunguzi wake akajua mimi nataka hiki kifaa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo acha nipige simu niulize kuhusu hiki kifaa. Kwa hivyo ni yeye mwenyewe atuulize, tumjulishe kulingana na kile kifaa ambacho anahitaji, kwa sababu ziko na bei tofauti tofauti.
Mhm. Mhm.
Naam,
Na labda kuna aina ngapi za pikipiki, tuktuk?
ziko aina mingi sana. Kwa hivyo ni mteja mwenyewe, yeye mwenyewe akiwa ashajua ile kitu anahitaji, atupige simu ama awasiliane na sisi.
Mhm. Mhm. Haya, shukran.
Yaani nakwambia mwanangu, watu wanakwenda kazini na mood swings.
Naam.
Yaani nakwambia mtu kusema tu kile kitu ambacho ana regret maishani mwake inachukua muda.
Naam. Ni vigumu.
Na kitu cha pili, mtu kuelezea tu kampuni yangu inahusu hivi, inafanya hivi na vile, mtu inamchukua muda kufikiria sana.
Eh, inafanya hivi, ajui aina. Ah. Mm.
Inamaanishaje? We must look those people that we employ.
Naam.
Mimi nimezoea, unajua nimezungumza na timu ya Safaricom, nimewarate juu sana.
Mhm. Naam.
Mtu kwanza unashika simu, mwanangu, mimi natoka Roji Radio, hapa ni customer care, naitwa Otieno Rogers, nikusaidie vipi kakangu?
Ehe. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Ama naomba Nijue nazungumza na nani. Mwanangu, wewe ukianza kuzungumza ushaanza.
Ni kama hutaki.
Unaongea na watu credit wewe. Mbona hivyo kakangu? Unaanza unazungumza na watu credit. Nichape mtu kiboko.
Tandika yeye bwana.
Nichape mtu ngoja, unajua Ngoja.
Tandika yeye kiboko bwana.
You cannot just no. Mimi nimekataa.
Tandika yeye kiboko bwana.
Ngoja. Mwanangu, wakati ambapo mnaandika watu katika kampuni zenu, angalia unamwandika mtu ambaye ataongea ama atazungumza na customer.
Naam, angalia unaandika nani? Vizuri.
Niambie kakangu.
Ushajiuliza kwa nini Safaricom huwa inaandika warembo kwenye kampuni lao? Kwa sababu ya kuongea kitu cha kwanza.
Nakwambia hata wanaume, nakwambia unaona kwanza sisi wanaume.
Naam.
Mimi nitakuongelesha vizuri. Hebu piga simu consultation Roji Radio.
Okay. Hello.
Hello, shukran sana kwa kupiga Roji Radio. Mimi naitwa Tieno Rogers. Asante sana. Hii ni hapa ni customer care. Naomba nijue nazungumza na nani?
Unaongea na bwana Presenter Chris, eh?
Bwana Presenter Chris, asante sana kwa kupiga simu. Naomba nikusaidie vipi?
Nilikuwa naomba kama kuna nafasi angalau niweze kunipea namba ya mkubwa wako.
Shukran sana kwa sasa. Mkubwa ametoka lakini tutakuwa tunakutafuta baadaye. Mwanangu, zungumza hivyo. Lakini sasa we tumekupigia simu.
Naam.
Tumekupigia simu. Wewe uko zile. Hebu zungumza jinsi ambavyo huyu kijana ametujibu.
Naomba wacha tuachie hapo.
Unajua huyu mtu anacheza na sisi.
Tandika huyu mtu kiboko bwana. Tandika yeye bwana.
This person is joking. Unajua ati thank you, asante sana kwa kupigia watu nikusaidiaje? Unanisaidia aje? Mimi nimekuambia nataka usaidizi. Nimekuambia mimi nataka usaidizi.
Tandika yeye kiboko.
Huyu mtu songa hapa, songa songa songa, lala chini, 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 songa chini, songa chini, songa huku.
Tandika yeye kabisa.
Wacha kupiga nduru, songa huku.
Leta yeye kabisa. Leta hapa, inama vizuri.
Hauwezi kuwa umeandikwa na watu na unaanza songa huku, watu credit kampuni kubwa, huwezi kuwa unaleta mchezo, songa huku.
Ainame vizuri.
Anapigia nani nduru? Songa, songa huku.
Ainame.
Songa huku.
Tandika yeye kabisa.
Usitaki nduru, songa hapa.
Tandika yeye.
Songa hivyo, hivyo.
Ajui kuongelesha watu.
Toka hapa. Pate tena unasumbua.
Ajui kuongelesha watu.
Fanya aje? Huyu mtu simwachi. Fungua dogi, fungua dogi haraka haraka, fungua dogi. Umae kabisa. Huyu mtu mjinga sana, piga nduru ukienda. Huwezi kuwa unaleta leta hapa.
Naam.
Choke. Toka hapa, nduru peleka huko kwenu. Sitaki mchezo.
Jifunze kuongea na watu.
Jifunze kuzungumza na watu wakati ambapo umeandikwa katika kampuni.
Kampuni kubwa, imagine.
Choke.
Unaongea vitu ya ujinga.
Hatuwezi kupigia simu sisi tumechukua muda wetu kuzungumza na wewe. Ati tunakuuliza kampuni ya watu credit ni nini?
Unatuambia vitu hakuna.
Unatuambia kitu. Unampigia nini makofi? Huyo mtu anafaa bado huyo mtu songa hapa. Songa hapa. Chini. Chini, chini.
Tandika yeye kabisa.
Songa hapa, chini. Songa hapa chini kando. Nduru ya nini?
Jifunze kuongea na watu.
Jifunze.
Yes.
Hiyo ni kujifunza, hiyo ni kuongea na watu. Hiyo ni ya kujifunza. Ingine, ingine haya, haya toka hapa. Nduru peleka huko. Enda rudi shuleni in fact. We don't want jokers here. Choke. Bila shaka hapo ni Teka Kotino Rogers ukipenda, yani kijana kutoka ng'ambo ukipenda pale niite, yani the bomb, yani the suspect is my name.
Is my name.
Na bila shaka unanipigia makofi kwa kunyorosha mtu.
Siku zote nakwenda kwa jina Presenter Crazy Sure Master.
The Show Master. Wacha tupate kopo la maji tukirudi
Mengi zaidi.